Constable.
Washikiliziwa akili. Ikija vikwazo akili itafumuka. Mtu yoyote anayeishi na familia yake asipokula siku 3 anazimuka akili, atazimuka akili, ataungana na wakombozi wa kuikomboa nchi yake. Kwa sababu kusema eti ICC ije ikamate wakina Makonda wote kwa siku moja, hiyo kitu haipo. Wangefanya hivyo kwa Fidel Castro, wangefanya hivyo kwa yule rais wa wapi kule Filipino, wangeenda kule Sri Lanka wangefanya hivyo, kwa sababu ni vinchi vidhaifu, wange uwezo kufanya hivyo, lakini wameacha, wameamua tu, wananchi wamekuja kuzimka wenyewe kwa sababu ya vikwazo, wananchi wamezimuka wenyewe. Leo utawaambia nini watu wa nani, watu wa Filipino kwenye kuandamana utawaambia nini? Wa Sri Lanka utawaambia nini kukaa barabarani saizi? Nepal utawaambia nini saizi inapokuja swala la nchi yao kukaa barabarani? Kwa sababu wamezimuka akili na wenyewe wameteseka mamiaka karibia 40. Na sisi ndo tunakwenda kuzimka akili. Tutakapopigwa vikwazo tutazimka akili. Leo ngoja nikwambie, hayo malori yanayoenda Zambia yakifika 800 900 hayafanyi kazi, wale vijana wataungana na sisi wa kwenye malori, matanboy wataungana na sisi. Malori yanaenda Zambia, Malawi, wapi kote wataungana na sisi. Wafanyabiashara wa Kenya wote wataungana na sisi, kwa sababu hakuna Kenya tena kitafanyika kitu, sababu ni Commonwealth. Hivyo ndio inaoletaga shinikizo la kuzitoa serikali ambazo zina viburi. Hizo ndo zinaziondoaga serikali zenye viburi kwa system hiyo, kama alivyotoka Mugabe, kama alivyotoka Kamuzu Banda wa Malawi, ndio wanatokaga hivyo viongozi madikteta wanatokaga kwa mwendo huo, kwa sababu sasa hivi sasa hivi na
Kaka Sama, kwanza kwanza itakapofikia wale watu wakija kutoa maamuzi, hawa CCM wenyewe kwa wenyewe huko ndani watakabana koo, si wote wezi watageukana, yani patawiva.
watageukana. Yes, piga vinanda, piga vinanda, safi kabisa, watageukana kwa sababu wapo watu wa CCM wanaopenda mabadiliko, wako wengi wanaopenda mabadiliko, ingawa wengine hatujui, inaweza kuwa ni unafiki tu, wanatutengenezea mazingira kama akina Nchimbi.
Jinsi subirini,
Hatuwezi, ndio maana hatumuungi sana mkono Nchimbi, kwa sababu inaweza kuwa ni drama wanaitengeneza kutugawanya tu sisi, tuonekane kwamba kumbe kuna kiongozi wa CCM naye ni mzuri. Hatutaki sisi, viongozi wetu ni Heche na Tundu Lissu. No comment. Wewe uliopo hapa kama uwapendi, tap tap share live. Ngoma, habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Tap tap share live, basi inakutosha.
Mimi kitu ninachokiona labda endapo hawa jamaa watashindwa kuwalipa watu mishahara, magrupu kama ya walimu,
Hey, hiyo point.
ndipo tunapokwendea.
Unaona sasa unaona sasa unaanza kupata hatimaye saizi
magrupu kama ya walimu, polisi, wanajeshi wakae kama miezi 2 hawajalipwa.
yaani saizi tena wewe sio karudi baba tena. Piga makofi hapo. Osti, piga vinanda.
Tibu
Piga vinanda Osti.
wewe umehitimu.
Anapoongea mtu pointi.
Hiyo ndo stage ya kwanza inakuja.
Osti.
Wafanyakazi wa serikali hakuna mishahara.
Sasa Osti walete kati kwa Dani.
Hapo tutaongea lugha moja sasa.
Tena kumbuka we, kumbuka we Dani ni somo yangu. Mimi naitwa hivyo. Mimi jina langu ni we ni somo yangu. Kidogo saizi tunaanza kufanana akili. Piga vinanda. Okay, tunaendelea. Rasimu tulikuvamia ilikuwa mada yako.
Okay. Ehe. Hapo sasa wale wanaouza maparachichi wale nauza mahindi wale wateja ambao wako vijijini kule wanajifanya kama CCM damdamu. Mahindi yale mtauza wapi? Eh? Mtamuuzia nani? Si mko mnauza mahindi Kenya pale? Mnauzia si wapi? Si Malawi nani? Hamwezi kuuza kwa sababu shughuli za kibiashara zote zimesimamishwa. Wale wote ambao kwenye jumuiya wameambiwa wasifanye biashara ya aina yoyote na Tanzania. Hakuna. Tanzania imeondolewa kwenye jumuiya ya madola na zile nchi ambazo kwenye jumuiya zimeambiwa hakuna tena shughuli yote kushirikiana wa aina yoyote ile, wa kiuchumi, wa kisiasa, wa kibiashara, mpaka ile nchi iamue kufuata yale maelekezo yaliyopewa. Unacheki? Sasa nyie ambao mnajifanya fanya wajanja hapa, mnasema kwamba nyie mnapenda amani, mnataka si na nini, mnazuia maandamano, mtauza wapi maparachichi yenu?
Mahindi yale mnauza kila siku yale, mna baada ya siku ngapi yale hayauzwi tena. Tutauziana humu ndani kwa pesa yetu madafu, alafu baadaye hamna chochote, kwa sababu hata malori yenyewe ya kwenda Zambia hayaendi, kwa sababu Zambia wameshafunga mpaka, hawashirikiani tena, wamepewa shinikizo na hizo nchi za madola zikiamua kufanya biashara na sisi,
Na midada inayopenda kwenda India kufanyiwa mioperation hizi.
Ehe, wagonjwa wote hamwendi, na ile ndege India haitui, ile ndege ya ATC ile haitui nchi zote za madola, haiendi.
Alafu Lasimu, India nasikia bei rahisi kuongeza maipsi. Kudadadeki, mtakaa na maumbo yenu ya viberiti. India kuongeza ipsi bei rahisi, mtakaa na umbo zenu za viberiti kudadadeki. Kudadadeki. Na kama umezaliwa kiberiti utaipata fresh kwenye Commonwealth. Nyie madada kwenye mitandao kudadadeki, Uturuki bei kubwa. Uturuki bei kubwa baba. India mtabaki hivyo hivyo viberiti. Hebu tuendelee Rasimu, piga za uso.
Sasa mambo ndio yanavyokwenda hivyo. Sasa hapo unaongea hizo ni nchi za Jumuiya ya Madola peke yake. Bado tunasubiria Europe. European Union tayari wametoa pesa tu, wametoa msaada wawasikilizie. Na hiyo sisi mwezi mingapi iliyopita watakutana tena kusema hawa jamaa hawajabadilika bado. Sio kwamba wamesoma wametoa zile pesa tu peke yake ndio wanaishia hapo. Yaani ile kwa kuonesha kwamba tunaweza tukafanya kitu yani. Ili waone reaction yake. Reaction yake wametukana matusi. Na matusi yamejulikana, wakina nani wamesema matusi yamejulikana. Na wale wameshasikia matusi. Kwa hiyo sio kama wamekaa kimya. Ile ilikuwa ni first nani reaction kumuonesha bana kama mtu unamchapa mtu kidogo fimbo afu muone kama atarudia tena kosa au atajirekebisha. Hajirekebisha. Sasa na wao watakuja nao na ya kwao. Na wao jumuiya ya Ulaya ndio wako wengi kweli kweli. Na wao ndio wanatoa misaada yote kila kitu. Na wao wakifanya biashara hakuna kupeleka maparachichi Uingereza, hakuna kupeleka maparachichi si wapi, hakuna kupeleka maua maua mnapeleka yale, hakuna. Unaona hapo? Maana yake kama alivyosema nani alivyosema hapo nani Sama kwamba wao wanachotaka kwa sababu nyinyi mnajifanya kwamba nyinyi ni nchi ya huru ambao mwingilia nataka kuingilia mambo yenu. Sasa wao wanasema sisi tunawatengeni, alafu tunawachia wananchi wenu ndio wawatoe. Ili wananchi wenu wakipata joto wajiwe, wao wenyewe watafanya maamuzi yao wenyewe, kwa sababu sisi tukiingia mtajifanya kwamba oh, nyie ni nchi, sisi ni nchi huru, tuna nani, hatutaki kuingiliwa. Okay, sawa, sisi tunachotaka tunazuia msifanye biashara na sisi, ili wananchi wenu wasafe, wapate joto wajiwe wenyewe, wawatoe wenyewe. Tunawaachia sasa hivi, yani maana yake wanatupa sisi nguvu na machungu ya kutufanya sisi tuingie barabarani. Yani nyie wote ambao mmepoteza muda wenu kututukana kila siku, yani nyie mtaingia barabarani, yani nyie wote nyie
Hii picha, hii video mwenyewe hapa nishakuwa pande.
wote mko mnalipaga zile 5,000 5,000 zile, CCM hawana hela tena kuwalipa ile 5,000, yani mtakuwa njaa njaa. Zile 10,000 10,000 mnazopewa zile hakuna tena. Yani wale jamaa watakuwa wako broke kifezi. Yani wale jamaa wale watakuwa hawana hela ya kuwapeni nyie kuja kutukana hapa. Alafu sisi ambao tuko diaspora tunadunda kama kawaida, tuna pesa, tuna
Huyo anasema kweli huyo Makabati. Wazungu wao ndio wanaoamua dunia ielekee wapi. Yes, weka vinanda. Piga vinanda hapo ni mtu linakuja. Nye, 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 nye. Mimi ni nchi huru. Wewe nchi huru. Alafu Rasimu, hebu lielezee hili swali. Maana kila saa wananiuliza, mimi sio mtaalamu sana. Wanauliza eti ule mkopo wa IMF wanaotaka kukopa Tanzania umekaakaaje? Hebu wewe kwa sababu ni mtaalamu, hebu fafanua hilo.
IMF, oh, sikiliza, ile IMF, ile benki ya dunia ile, unajua sikiliza, hivi vitu vinakwenda kwa step kwa step. Bado maamuzi hayajafanywa. Kama kwa mfano Marekani sasa hivi bado balozi upo wa Marekani na Tanzania na nchi za Ulaya bado zinashirikiana kibalozi na kila kitu, ingawaje kuna bado wanafanya review, wanafanya nini? Wanafanya yani nini kujadiliana kuhusu masuala ya nini ya kama watafunga balozi au watafanya nini mambo ya kisawa. Kwa hiyo watu kama zile benki zile kama vipi zitaendelea kutoa mikopo baadhi, kwa sababu wanachofanya wanaweza kazuia vitu vingine, lakini kuna vitu vingine hawataki watu wafe moja kwa moja yani. Kuna vitu vingine bado kwanza wanavilegeza yani. Wanakwenda step, wanakubania hapa kidogo, lakini bado huko wanaachia mikopo muende kuchukua. Kwa hiyo na zile institution zinafanya independent, hazifanywi na nani, sio nchi zile, sio kama Marekani ndio wanafanya hivyo. Hiyo ni institution iko peke yake, ingawa ina influence na Marekani wana influence katika IMF na nini, wanaweza kuambia IMF msitoe misaada, wanaweza kai control ile. Lakini kwa sasa hivi wao sasa hivi wanafanya mambo yao binafsi kwanza, ile hawajahusisha bado. Yaani hizi nchi zinakuwa ni hatua baada ya hatua.
Usione kwamba kama IMF bado inaendelea kutoa nani, inaendelea kutoa mikopo, sio kwamba ni kwamba mambo bado yako ni mazuri. Yaani wale jamaa wako peke yao, lakini baadaye na wenyewe wanaweza kuambia wasifanye. Lakini bado hajafikia hali hiyo. Yaani hizi nchi za Ulaya ni nchi ambazo za kistaarabu, yani hawapendi watu waumie, lakini wanabidi ikifika sasa wameshindwa hivi, ni sasa wanakaza zaidi ili sisi Watanzania tuamke, kwa sababu sisi wenyewe kuna wengine pale tuna control group la watu wengi. Sasa wanachotaka wamewachia IMF bado waendelee kufanya vitu vyao, kwa sababu bado hawajapewa vikwazo bado, hawajaambiwa wasitupe sisi fedha. Kwa hiyo wanaendelea hivyo tu, ndio jibu liko hapo. Wale bado mashirika mengine yanaendelea kama ya UN, yani yanaendelea kufanya shughuli zake za kawaida, ingawa kuna tension na Marekani na jumuiya za Ulaya na nini, kwa sababu hazijapewa maagizo kwamba ziache. Kwa hiyo bado zinaendelea, lakini itafika time hata na hizo zitazuiwa.
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo wazungumzaji, hilo swali naona limejibiwa vizuri. Vitu vinaenda kwa step. Kwa hiyo tuzisubiri hizo siku 30 walizopewa, yakianzia hapo. Maana kumbukeni kuna kikao cha Ted Cruz Marekani, bado na kina Makalista nao wana kikao. Kwa hiyo hivi vyote vikisha nani, yani hawa tumewakaba koo kweli kweli, kama asubuhi nilivyosema, kitu kilichowafanya waizuie Chadema ni kwa sababu wanapigwa na watu watatu kwa bakola za ajabu kweli kweli, huku wanaharakati wanaishambulia CCM tena kwa wivu mkubwa. Nadhani mmeona tarehe 7 mwezi wa 7 Chadema napo walikuwa wanaipiga kweli kweli kule Mbeya, wapi nondo kweli kweli na nyomi za kutosha, na afu na Ulaya wakina Makalista, Ulaya wakina Makalista nao wakawa wanazipiga bungeni, wakina dada yake na Polepole mke wa Lissu, tandika kote kote, watoto wa Lissu kule Marekani wanakichafua makina Ted Cruz, wakaona hapa hapa tutakufa kwa pressure, hapa tutakufa kwa pressure. Ili la ndani si tunalimudu eh. Hebu tulizuieni ili la ndani, at least ili la Chadema ili tupumue kidogo. Ili la ndani si tunamudu eh. Hebu tuzuieni ile la ndani, maana nje tumekabwa huku kwenye mitandao hatufurukuti, tukipiga bani kesho yameibuka, tukiblock akaunti kesho yapo, Maria yupo, Mange Kimambi yupo, nani yupo, tutakufa. Tuzuieni kina Heche tupumue. Ndio wamewapiga kina Heche stop, wamewapiga kina Heche stop, wapumue. Leo nilikuwa natoa kama dondoo ya kufurahisha, huku kuna Mbappe, huku kuna Dembele, wakina Heche na Chadema, wakina Dembele, wakina Mbappe, alafu sisi wanaharakati huku ndio wakina Dembele, huku kuna Mbappe, alafu striker pale ndo anapiga Ted Cruz na kina Makalista. Wewe utafurukuta utafurukuta saa ngapi? Uweze kufurukuta. Ndio maana ibidi watuulie winga moja, wameiua winga moja, wametuilia winga moja iliyokuwa inatokea pembeni, wameiua moja, lakini sio mbaya, itarudi tu, iko injury, iko injury, inarudi. Yani hawa tunao, mimi nakwambia hawa tunao, hawa tunao. Ndio maana wanatumia nguvu nyingi. Wewe ushaona wapi eti waziri wa mambo ya ndani ana nguvu kama ya jaji mkuu? Mlishaona wapi waziri mkuu ana nguvu kama ya jaji mkuu? Yaani hawa tumewabana. Yaani mtu iwe ubishe usibishe, haya masharti waliopewa, unajua, kwa sababu sema yanaandikwa kwa Kiingereza, ni mtu inakuwa inaona tu hawa labda wameandika wali maharage hiyo, lakini yale mambo ni mazito, wanayajua wakina Mwigulu Nchemba, wanafanya siri mazito. Ndio maana saizi mnaona kila waziri anajitokeza, katiba sio kipaumbele, katiba si ametoka Ridhiwani, katiba sio kipaumbele. Ametoka sijui mmoja anaitwa Omera, sio kipaumbele. Mwingine leo jana tena sio kipaumbele. Tufanyeni kazi, sijui amani. Uongo, uongo. Wanafanya vile kuyateka yale mamtu majinga, na ndio maana Commonwealth wanataka kuipiga pinyu ili Matanzania muwe na akili. Nao wanasikiliza live zetu Commonwealth, wanasikiliza tunaposema Matanzania ni mabumunda bado yanakula bukubuku. Commonwealth wanasikiliza.
Ni kweli limtu linapewa 5,000 liende kwenye mkutano kueni nikakojoe. Hiyo ni akili hiyo? Si majinga, sio mazima, sio mazima. Ndio yule kiongozi, mnamjua yule kiongozi wa CCM anapeleka watu siku 4 kabla, anagawa hela kwa wenye vitu wa mtaa, wanagawiwa hela wale watakao kuja kwenye kikao, wanakuja pale, anaanza kupiga picha, unaona nyomi. We nyomi utalinganisha na nyomi ile ya nani ya Heche, utalinganisha na nyomi ya Heche eh?
Kaka Sama, na ndio unaona, ndio sababu huyu Chura Kiziwi anatafuta sana, anatafuta sana, anaogopa sana kutoka hadharani.
Na
Kama akifanya mikutano anawachagua watu wake, anakwenda kukaa nao kwenye chumba. Kamara akachukua wazee, hajatoka hadharani kama vile kwenye kampeni, kipindi anachofanya kampeni kuongea na wananchi, aone wananchi watamuitikiaje, anaogopa, anaogopa. Maana sasa ndio maana anawatuma kina Mwana FA kidogo kidogo, akiona wanamshangilia.
hawezi saizi kufanya hivyo, saizi hawezi, hawezi. Wananchi wote mliopo hapa mpo 200. Ile show ya kina Mwana FA ile imetangazwa muda mrefu, lakini siku walioingia mle nadhani wameenda watu wengi walikalika langu, watu wazima, kwa sababu miziki ilikuwa ya kizamani, wengine hawaijui. Kwa hiyo wameenda wengi walikalika letu, watu wa miaka 40 mpaka 50 50 huko, wengi ndio wameingia pale na wamelipa. Kulikuwa kuna kiingilio cha 50,000, laki. Wao vijana vijana wapiga kelele, sidhani kama wameenda. Mabodaboda wengi sidhani kama wamelipa 50,000, watakuwa hawajaenda. Sasa hebu jifikirieni, wale watu wametoka wapi wanamzomea ule? Tungesema ni vijana wale wa machinga Gen Z, sawa, hakuna Gen Z mle. Hebu tuambiane hizo message zinazoandikwa kwenye magazeti eti vijana waliopiga kelele wameandaliwa. Kijana gani alikuwa anajua kunaenda kuzungumzwa siasa?
Onege aibu. Kila kitu akifanyiwa lazima watafute Chadema kumdondoshea jumba bovu. Kwa nini wanashindwa kuchukua responsibility zao eh?
Watu walikuwa wanaenda, watu walikuwa wanajua wanaenda kuangalia show ya kina Dudubaya China, walikuwa hawana mawazo kabisa ya siasa. Siasa wameileta wenyewe pale, eti serikali ya awamu ya sita.
Na hiyo ndio mbinu sana anayokwambia.
Sisi tumelipa hela, tumelipa hela, tumelipa hela kwenda kutuletea serikali ya awamu ya sita, ya awamu ya sita ya nini?
Hiyo ndio mbinu anatumia kila siku mkusanyiko wa vijana waingize siasa.
Safi, mlioyazomea mko safi kabisa, yazomeeni tu. Na lingine nalo likaje eti na washukuru alivurumishwa na Makonda, lakini Makonda anapojikomba kama anapendwa Arusha, wakati ni uongo, unawadanganya tu watu. Hata hayo mabongo flava nao ni mabumunda, yalidanganya, analetewa Snoop Doggy Dogg. Yaani hii nchi, hebu tucheke kwa vinanda kwa kweli, tucheke tu kwa mashine. Hii nchi imetuchosha. Hao wabongo flava walifuatwa kambi, hebu wanaletewa Snoop. Eti nimeshaongea naye Dogi Dogi.
Jamani.
Dogi Dogi kaniambia huko kwenye Nikisema karudi baba mmoja mnielewe. Kavimba yote mapaja mnielewe.
Ah, ah.
Eti nitamleta Snoop Doggy Dogg tena linawadanganya. Nimepiga management yake nimeongea nayo kidogo. Dogi Dogi unamjua. Yaani jamaa
Yote kaka Sama, hiyo yote Watanganyika mnaonekana yani IQ yenu imekuwa ndogo mpaka mtu anasimama na wadanganya kama watoto wa chekechea. Yaani mnadanganywa kizembe. Ya kwanza mtu anawaletea Snoop Dogg Dogg wakati nyinyi wenyewe mna matatizo hospitalini, hakuna dawa, hospitali hakuna vitanda, lakini eti mijitu imekaa inamsubiri Snoop Dogg Dogg, mara Schwarzenegger.
Schwarzenegger atawasaidia nini? Msio watu 240 na mliokuwepo hapa ambao hamjakuwepo mwanzoni.
Na Tyson ata mpaka Mayweather.
Watu mliokuwa mmechelewa kufika, kabla tujamwachia kaka John na mwingine kuongea. Leo tulizungumza vitu vikatukumbusha mbali, kuna watu mpaka machozi yaliwatoka. Tulisema hivi, wakati wa shule za msingi za zamani walikuwa wanasikia sauti ya Mwalimu Nyerere anakwambia ukitaka kuongoza nchi uongozi bora, yani ukitaka nchi iwe na mafanikio bora, lazima kuna vitu vinne uzingatie. Kwanza, watu wenye afya, watu. Pili, ardhi. Tatu, siasa safi, na cha mwisho uongozi bora. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi UVCCM, nyinyi wenyewe, tuje na hivi vitu vinne. Huyu chura wenu kiziwi, naanza nao watu, yeye kaua au watu kawaswaga na kawasagasaga kwenye mashine na anaendelea kuua. Ina maana hataki watu nchini. Ardhi anaigawa, anauza ardhi, anahamisha watu kwenye sehemu safi. Njoo kwenye siasa safi. Yeye kaleta siasa chafu, siasa ya mauaji, siasa ya utekaji, mpaka imefikia siasa ya ufiraji. UVCCM mpo? Twende la hilo la mwisho sasa, ndo la kichekesho, eti uongozi bora. Huyu nywinywinywi, uongozi bora gani? Nywinywinywi, huo uongozi kweli? Uongozi kwamba wewe mwandishi wa TV ukisema leo kwenye chombo chako cha habari Chadema amefanya mkutano uliohudhuriwa na watu wengi, kesho huna chombo cha habari, kesho huna chombo cha habari. Sasa niambie, huo ni uongozi bora? Tuongee tu UVCCM, nyinyi wenyewe msikilize, huo ni uongozi bora? Haya maneno mambo yalikuwa ya baba wa taifa. Baba wa taifa enzi zake, kila mkoa wa Tanzania ulikuwa na kiwanda. Tanga walikuwa na Tanga Saruji, Tanga Simenti.
Kitu kimoja tu, kukanyaga barabarani. Halafu mtu anakuja mjinga mjinga mmoja anaambia eti tumefeli. Umefeli nini? Angalia walichowafanyia kule. Angalia Millennium, angalia walichowafanyia. Alafu mseme eti ujumbe, sisi ujumbe tumeupenyesha. Yani sisi ni washindi vibaya mno. Ni washindi vibaya mno. Yani light watu wangejua position si tulioipigia kelele hii mpaka inakuja kukubalika. Niacheni tu, asipite mbwa yote akaambia eti mmefeli kwa sababu hatujaonekana. Ungemwambia wewe ulifika kwenye biashara yako, ulifika, ulifungua, ulikuwa unaingiza shilingi ngapi kwa siku? Na ile sikukuu ya Sabasaba show yenyewe kule ndani walipata hela, si hasara tu. Nani sasa hivi anaenda katikati ya wiki? Nani anaenda? Ni hasara. Kwa hiyo sisi ni washindi, kikubwa tukaze kamba, nane nane tupo. Wakijisahau tumekanyaga. Kwa sasa hatuna vifaru, wewe unakuja na vifaru, mnasimama na mashine gani? Sisi tuna mashine gani? Kwa hiyo tujilete kwenye kifo? Hatuji, ila tutahamasisha raia wakae ndani. Wakae ndani wasitoke kwenye biashara. Alafu tuone. Haya, mwingine aendelee na kazia kazia.
Okay, mimi nilikuwa na wazo moja hivi kwamba kwenye hii issue ya specific day, yani kwamba tunakuwa na siku maalum, kuna namna fulani pia inakuwa ni kweli inazua taharuki, watu wanajipanga, serikali pia inajipanga, inakuwa attention kuona kipi kitatokea. Kama hivyo wanapanga magari barabarani, magari ya wanajeshi, magari ya askari na nini. Kuna namna fulani hivi hicho kitendo pia wanachokifanya kinadhoofisha wale watu ambao walikuwa tayari kuonesha action. Umeona? Kuna namna pia wanadhoofika, wanaamua kurudi nyuma, au wengine wanahofia, wanakaa ndani. Mimi nilikuwa na wazo kwamba kwa nini hii issue kama kweli ipo serious na tunataka kweli kuifanya kabisa kwa userious, kwa nini isiwe ya kushtukiza? Yaani mchongo wa kisiku gani ya kushtukiza usifanyike public kama hivi, yani kama hivi tunavyozungumza, Maanake hapa kuna watu ambao wapo hapa kwenye hii namba hapa ya watu 60, sio watu wote walioko hapa ni wema. Kuna watu wengine wamekuja kusikiliza mipango yenu, kitu gani tuna discuss, tunataka kufanya nini, siku gani. Wanasikiliza na wao pia wanatafuta njia ya kufanya utatuzi, wafanye vipi watatue au wafanye vipi wazuie. Umeona? Yaani wawepo watu maalum kabisa bana, siku fulani ni siku special kwa ajili ya taharuki. Umeona? Wawepo watu kwa mfano wanajulikana kabisa bana, sehemu fulani watakuwepo idadi fulani, sehemu fulani hivyo, sehemu fulani hivyo. Umeona? Alafu hiyo siku inakuwa ni siku ambayo haijulikani public, haijatangazwa kwa wananchi au public haijatangazwa kabisa. Umeona? Ila sisi kama sisi ndo tunakuwa tunajua ni siku gani. Kwa hiyo raia tu au watu wa kawaida watashtukia tu tayari kimenuka. Umeona? Watu hawakujipanga, watu polisi hawakupangwa barabarani. Yaani mpaka waje washtuke, waje waanze kupambana na hiyo ghasia ambayo imeonekana kuinuka, tayari tumepiga hatua moja kubwa sana mbele. Ni wazo tu lakini.
Kupata nchi hatuwezi kwenda bila wapinzani. Najua kwamba mtatupinga, mtatuwinda, wengine tutakufa, wengine nini, lakini tutafika. Ndio hivyo, maana maadui lazima wawepo katika kukamilisha jambo zuri, maadui hawakosekani. Lakini sasa cha ajabu, wewe utakaye kuwa kwenye upande wa adui, wewe ndio historia yako itajifunga, maana utakuwa upande wa adui na utasomeka vibaya. Kwa hiyo mimi naweza kuambia kwamba wewe kuwa upande wa adui unataka kuharibu historia yako nzuri ambao ulikuwa umeshaweza kuitengeneza kwa miaka mingi. Eli nashangaa paka mtoto wako ambao ni mtoto wako mtoto wa Mbowe ambao yeye baadaye naye angeenda kwamba mzee wangu naona amechoka, hebu ngoja mimi nikae upande wa haki niendeleze vision, eti naye ameungana na baba yake. Yaani watoto kwa kweli mimi naweza kusema huyu kijana paka namuonea huruma. Unakuta mimi ni msomaji sana wa Biblia. Tunaangalia nikwambia, tunamwangalia hata huwa nasoma historia ya Daudi alafu nasoma historia ya Sulemani. Daudi alienda, yeye alitumia sana upanga. Daudi yeye alitumia upanga sana kwenye utawala wake, akawa anatumia upanga sana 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 sana, aliua sana watesi wake na nini. Lakini Sulemani anakuja kwenye utawala wake anagundua kwamba kumbe unaweza ukatumia hata hekima. Unaweza ukatumia, anaomba mbele za Mungu hekima. Kwa hiyo yeye anakuja kufanya bora zaidi kupita baba yake, anatumia hekima. Yaani yeye anaongoza taifa kwa kutumia hekima. Na watu hekima ikaonekana kuwa ni upanga ambao ni kwamba unaweza kuleta mapatano, unaweza kuleta haki, yani pasipo kumwaga damu na watu wakaheshimu. Maana hekima yake ndani yake ilikuwa na nguvu ya Mungu na ilionekana watu wakawa wanatoka mataifa mbalimbali kuja kutaka hekima kwa mfalme Sulemani. Lakini baba yake tunaona kwamba alikuwa na historia ya upanga. Historia yeye alipigana, alitenda haki lakini kwa upanga. Watu aliua watu wengi sana. Kwa hiyo mtoto wake anakuja kusawazisha makosa kwamba mimi nitasimama katika hekima. Nitasimama kwenye hekima, sitamwaga damu ya mtu. Anasimama kwenye hekima hata kama alifanya, lakini alifanya kwa hekima sana. Sasa unakuta kwamba wewe mtoto ambao wewe ungeona ungeenda kujifunza kwenye madhaifu ya babako kwamba hapana, baba alienda hivi, mimi nikija hapa hapa alipoishia baba, ngoja niendelee hapa. Wewe tena unarudi kuungana na babako ambao akili zimechoka, babako akili zimechoka. Ina maana unataka kuonesha udhaifu kwamba hata babako hakuhusika kukuandaa vizuri. Maana angekuandaa vizuri ungeweza kutambua ukweli. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ili nyinyi wana CCM mnaokuja na propaganda, Watanganyika tumeshatoka huko. Propaganda yani sio biashara tena saizi. Hata nchi maana propaganda hizo zilianzia Ufaransa huko Italia. Nakumbuka miaka fulani walipokuwa wameingia kwenye migogoro ya kisiasa, wana siasa imekolea sana, walikuja wakaweka kwamba jamani, wakachukua waandishi wa habari wakasema jamani, kwenye mlima fulani sijui miguu ya Yesu imeonekana, Yesu anatembea miguu ya Yesu. Kwa hiyo akawalobu watu wote wakahamia kule kwenda kuangalia miguu ya Yesu, nyayo za Yesu. Hizo propaganda zimetoka huko na tunasoma historia kwamba zimeanzia, nyinyi mmekuja kuzikopi, afu mnazikopi kwenye teknolojia, kwenye kipindi cha teknolojia mnakopi propaganda. Hii nchi sasa hivi, dunia sasa hivi inaishi kwenye ukweli, na hata kama ukija na propaganda basi njoo na propaganda ambazo zinaishi. Unakuja na propaganda mfu eti Heche amekula hela. Amekula hela gani? Mlimpa hela nyinyi wakati mmewazima ruzuku?
Yaani vyala vyetu tunavyomchangia, kwanza mimi akila ka 10,000 kangu, kwanza mahitaji ya Heche mimi nikimpa laki ni mahitaji madogo sana. Yaani kwa mahitaji gari anatembea nini, inabidi anakuwa na watu afu yeye anawahitaji. Anaweza akaenda kwenye mkutano, mama akaja, jamani mimi na shida hapa, akatoka 20,000. Hey, mimi na nani nani mwanasiasa maka anakutana na watu, wakati mwingine moyo unauma kwamba anabidi anakatumia kale kahela anatoa, ana watu ambao wahitaji ambao hawezi kuwaleta, maana ni chama ambacho bado kijashika dola. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu wanamwijia hata majirani tu Heche matatizo, anaona sasa kusema hawezi, atasemea wapi? Inabidi atoe hata kahela kake ka pocket money amsaidie yule mtu. Ni vitu vya kawaida, hata si vinatupata. Mimi mwenyewe sio mwanasiasa sio nini, lakini unaweza kukuta jirani yako ana shida, una kahela pale, mnagawana. Je, itakuweje huyo mtu ambaye anajulikana na watu wengi? Ukijulikana sana, hata wahitaji wanakuwa wengi. Kwa hiyo hata wakati mwingine hata kama anatumia, anaweza kuwa anatumia hata kwa wahitaji. Kwa hiyo aje kuuliza hapo kwamba nilisaidia nani, nikasaidia nani, na nyewe mtamuhoji nani alikwambia umsaidie. Acheni ujinga huo, acheni ujinga. Sisi tunaongelea kwa ajili ya maslahi ya taifa mapana, tunaeleza wapi dhahabu zetu zimeenda wapi, ndio mtuambie kwamba hazina yetu kwa nini ilipelekwa wapi, kwa sababu gani, na taifa lilikuwa limefika hatua ya njaa. Maana ili kutoa hazina inatakiwa mmefika labda kwenye kipindi cha njaa, kwamba mna njaa kubwa, sasa hazina inatakiwa itumike kukomboa watu. Karibu. Kalanga robo. Kalanga robo, ngoja nikupimie hapo. Okay, sawa, ngendelee mwingine.
Ni kama kuna mtu mwingine aingie hapo, kuna Sebats, alafu kuna Bernard Boni. Jamani, kama kuna mtu mwingine anataka kuongea aingie, aingize. Tunapiga nondo hapa, tunapiga nondo. Jamani, fungueni watu mliojua hapa, fungueni mic, alafu kama kuna mtu yuko chini hapa anataka kupanda hapa.
Okay, sawa.
Apande.
Naona nimemaliza kidogo, jana niendelee kidogo nimalizie. Kwa hiyo jamani, waache mambo ya propaganda, msitake kutuletea kwenye zama hizi za mambo ya propaganda. Hizo propaganda watu tushatoka huko. Njooni na hoja makini, tuelezeni pesa za CAG ya nani ile nani CAG ambao ameeleza ile tuhuma ya pesa zilizochukuliwa kwenye uwanja kwenye nini, ndio mtujibu hayo majibu. Mkishatujibu hayo, mkashajikosoa, mkikamata watu walioiba hizo hela, sasa ndio mnaweza kuja kuongea hizi hoja mnazoziongea hizi, kidogo tunaweza tukasikiliza kwamba hawa watu kweli wamekamata wale wezi, sasa na wenyewe wanaangalia upande wa pili. Lakini hamwezi kuwa mna nani, watu wanaiba pesa, nani hazina zimechukuliwa, hatujaingia kwenye njaa kwamba tumeingia kwenye njaa tutumie hazina. Leo hii tukiingia kwenye janga la njaa na hazina, pesa hazina zote dhahabu mmeuza, tunatatuliwa kutoka wapi? Nini kitasaidia sasa kututoa kwenye bara la njaa? Nini kitatutoa kama hazina yote mmeshachukua na bado mmewekwa bloku za kimataifa? Mtaenda kuomba wapi kimsaada? Mnazidi kujichimbia kaburi kuwa kwenye visiwa. Ndio maana tunasema huyu mama hatumtaki. Maana hata tu ni kwamba ujirani mwema, hata nini ni kwamba akubaliki kutokana na jinsi kila alichokifanya. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema kwamba nane nane bado tupo. Nane nane, nyinyi mwakina Mwandambo mnaosema sijui vikundi mara mmetofautisha, sisi tunaomba kama nyinyi mmeona kwamba njia rahisi ni ya kunani kutengeneza vikundi haramu vya kigaidi ili kutukabili sisi huku mkituita magaidi, endeleeni hivyo vikundi kuendelea navyo, maana maandamano ni endelevu mpaka tutakapopata nchi yetu. Maandamano hayatakoma leo. Kwa hiyo unaosema kwamba unakuja hapa kwa maneno kwamba tumevunja vile vikundi vilikuwepo kwa ajili ya usalama, ndugu yangu, kesho tena nafikiri tena maana nane nane hii hapa, nafikiri tena utarudi tena kusema jamani nawaita tena tuungane tena, maana tena tuende tuendelee kulinda. Sasa sijui tena utawaita tena, maana sisi tupo kazini, tunasema maandamano ni endelevu mpaka tutakapokomboa nchi yetu. Swala tu tutakuwa tunapanga kwa muda kwa muda, lakini ni endelevu. Sasa hizi kuna nane nane. Kwa hiyo hivyo vikundi vyako wewe endelea kuvilipa, endelea kuvilipa, maana serikali imekukalia kimya, endelea kuvifadhili unavyosema vinatairi sijui bila ganzi.
Sijui nini, usivisambaratishe. Kama unasema kwamba unataka kuendelea kupambana na sisi, wewe usivitambarishe, maana sisi tuko kazini kwa ajili ya kupambania nchi yetu. Wewe unaopambania kwa ajili maslahi ya watawala, endelea kupambana, endelea kupambana. Yaani we muovu, endelea kuwa muovu, na sisi wema tuendelee kuwa wema. Tutakutana mbele ya safari, tuone kati ya mwema na muovu nani anaweza kushinda. Kati haki na dhuluma, tutaona huko mbele.
Constable Kenya